Mhoji nani?
We ni IGP.
We amemhoji nani?
Wewe ndio msemaji wa polisi.
Hataki kutoa taarifa.
Kwani anapaswa kuambia wewe?
Anatakiwa atoe hadharani. Mbunge amepigwa risasi katikati ya vipindi vya bunge, polisi hawajatoa ripoti hata kidogo.
Huo ni ukaidi wa kutopenda kutoa ushirikiano.
Ukaidi wa wapi?
Sasa si uende dereva yuko wapi?
Ushirikiano upi? Tuna sheria. Sikiliza, sikiliza, yuko Belgiji.
Si aende akatoa anazuiwa.
Hakuna Interpol. Nyie hamna ushirikiano na Interpol.
Kwani ni criminal? Utamtafuta kama criminal? Sio criminal.
Natafuta kama shahidi.
Na wewe ni shahidi. Mlalamikaji ni jamhuri.
Mimi ni shahidi. Mimi ni shahidi.
Mlalamikaji ni rais, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuna sheria inayosema, nasema tuna sheria inayosema ya bunge la Tanzania.
Wewe ni shahidi wetu. Hiyo sheria unairudia. Unaitafsiri vibaya hiyo sheria. Out of context.
Huyu wewe ni mwanasheria wa wapi?
Wewe hayo ni matusi yake.
Tumalizie hivi, Mbunge Lissu. Hebu niambie mambo mawili matatu.
Nimefurahi sana kukuona.
Mambo mawili matatu ambayo nadhani utawala wa Rais John Magufuli unafanya vizuri sana.
Umetufundisha kiasi kikubwa umuhimu wa haki za binadamu, la kwanza. Pili, umetufundisha kuliko mtu mwingine yeyote umuhimu wa kuwa na utawala unaowajibika, utawala unaofuata sheria. Hakujawahi kuwa na, katika miaka yetu 57 ya uhuru, hakuna rais ametufundisha value ya haki za binadamu na utawala bora kama Rais Magufuli.